Maji baridi yalishuka mwilini mwangu kutokea kichwani na kukimbilia unyayoni, yakatua sakafuni na kupoteza thamani yake. Nikaishika sabuni yangu ya magadi ya shilingi 200, nikaanza kujipaka mwilini. Ndio maisha yangu Samsha mie. Nijivunge na nini? Najivungaje huku nikiwa na madanga ya bei poa? Ila ukinikuta huku kwetu Uswazi, mbona pambe tu. Miogo nakula, kachori nakula, sambusa za 100 na miguu ya kuku ndo usiseme. Yaani mpaka utumbo nalia na ugali kabisa. Ila usiombe unikute kwenye anga zangu sasa. Muda huo nishatupia violo vyangu vya Tandale vimenikaa mwilini mwangu. He, tako linanitoka na hapo na kiwiki changu cha Kariakoo na makeup yangu ya mchongo. We, he, huwezi kujua kuwa natokea huku Uswazi mbona. Yaani hata kama una gari tu utasimama, hata kama una mkeo utageuza shingo yako bro. Yaani hata kama una demu mkali vipi, ila kwangu lazima umeze mate tu bro. Nilichukua chupi yangu nikaitia sabuni nikaifua kidogo, kisha nikaanza kuipitisha mwilini mwangu. Huku ndio Uswazi bana. Hatuna mambo mengi wala nini. Kwanza hapo bafu lenyewe tu unaoga ukiwa umeinama. Ukiinua tu shingo kidogo tu, majirani wanajionea maziwa yale. Kama ni mtindi au fresh utajua mwenyewe. Basi bwana, nikiwa najisugua chupi yangu kama dodoki, alafu nikakumbuka kitu nikatabasamu. Nilipokumbuka zaidi nikajikuta nimeachia kicheko hadi nikajishtukia. Ila yule mpuzi da, nimemmisi sana. Nilijikuta nimejisemea mwenyewe huku nikiendelea kusafisha huu mwili wangu unaotesa wanaume za watu huko. Maana sio siri, napita nao balaa. Yaani shwa kashaliwa mtu huko. Sasa mimi nifanyaje jamani? Sina kazi yoyote zaidi ya kudanga. Na kila siku naomba nipate madanga maisha yaendelee. Sasa kama nimemuomba muomba anipe danga akanipa mume wako, mimi ni nani nikatae? Nisimpe kisa nini? Nailipia kodi. Ah, kubabue. Mimi hata sitaki zambi ndogo ndogo. Yaani mimi eti nije kuitwa siku ya mwisho eti Shamsa ulimnyima fulani, alafu huyo fulani amekuja na kibunda chake. We, thubutu, anapewa tu. Vita ni vita mura. Cha msingi simchukue mazima. Atabaki kwa mume wako nami atabaki kwa danga langu. Imeisha hiyo. Sasa unajua kwa nini nilipochukua chupi yangu nilicheka? Wacha nikupe story bana. Haya mambo ya kudanga nyie acheni tu. Yaani wadangaji tunakutana mambo mengi nyie. Wanawake tuna shida sisi mwe. Yaani unaenda kukutana na mtu hujui ana kibamia au ana mguu wa tembo, imenyooka au imepinda, kakupakia mkongo kwa kunywa Viagra. Yaani tuna shida nyie kwa kweli. Na tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Nakumbuka katika harakati zangu za kazi nilikutana na huyu mbaba bana. Tumeelewana kila kitu fresh. Akaniuliza nikamwambia usijali, wewe chagua tu mwenyewe uchemshe supu au utakula ya kuchoma. Yule baba akanitumia nauli na pesa ya kusukia eti laki nzima jamani. Nikasema hapa nasuka nywele za 20,000 tu na usafiri wangu wa boda. Sipandi taxi, mimi sio wa kishua bana. Mimi hela nyingine hii itanisaidia mimi pamoja na mama yangu. Kweli nikajipamba mtoto wa kike nikatupia viwalo vyangu vya tandika tu. Na hapo vikanitoa nikawa sawa na wale wa Dubai. Kupendeza ni kuamua tu, asikudanganye mtu. Sio lazima uvae va milioni na havana. Sio kwa Shamsa mie, Shamsa mapepe. Nilipohakikisha niko sawa nikamtafuta bodaboda wangu aje faster, maana anajua tu akiona simu yangu ananipeleka kuliwa tu, hakuna kingine. Niambie mamtu, aliniambia bodaboda wangu Rama. Fresh ba mtu vipi? Kama kanaida. Leo wapi hiyo? Naenda zangu makumbusho hapo, kuna jembe limeelewa mahali huko. Baridi twenzao. Basi bwana, safari ikaanza na hapo nikiwa na akiba yangu ya pesa kama 50,000 hivi, ili yakitokea majanga niwe na kujitetea. Hawachelewagi kukimbia bila hao mambo hawa. Jina la hoteli lilikuwa geni, ikabidi tuulize mpaka tukafika. Rama akanishusha nikampa pesa yake kabisa. Sasa uwe karibu na simu, si unajua madanga yenyewe hayasomekagi haya. Wala usiwaze mtu. Viatu vyangu vilikuwa virefu hivyo hatari. Nikazipiga hatua moja kuingia ndani ya ile hoteli. Nikapiga simu kumjulisha nimefika. Lo, yule baba hakutaka hata tukae kabisa. Akaniambia nipandishe chumbani moja kwa moja. Wala hata sikushangaa, maana hawa wanaume za watu wanapendaga kutafunia gizani. Japo nilitamani kuliwa kwanza nipate mzuka, maana mtu mwenyewe sijamzoea wala nini. Basi nikazipiga hatua zangu huku naangalia namba ya vyumba, na muda huo wa baba wanapepesa macho yao balaa. Ili nimeipata tu namba ya chumba, nataka kuingia ndani, nikashikwa mkono nikageuka. Nikakutana na mwanaume fulani hivi, gentleman fulani hivi jamani. Nyie kuna wakaka wana maajabu. Sorry, naitwa Frank. Naweza kupata namba yako kama utojali? Naandika.
Wala hata sikuwa na muda wa kupoteza bana. Maisha kuzungushana yamepitwa na wakati. Mpe namba ajieleze. Mimi nikunyime namba tu jamani. Aku, namba nakupa ila miamala isome baba. Upo? Maana nikishakupa namba yangu tu nimekuingiza moja kwa moja katika mfumo wa maisha yangu. Kwa hiyo bila hata miamala kaka, maji zako hazijibiwi na simu zako zisipokei. Nilimpa namba yangu yule mkaka akashukuru akaondoka huku akiwa ananikonyeza. Nikajua hapo ameniona ni mwanamke rahisi sana. Kimoyomoni nikajisemea tukutane kwenye miamala gentleman, maana wengine tushasahau kupenda. Wanaume gani wa kupenda? Ni hawa hawa vizazi vya nyoka au kuna wengine? Maana mimi ninachokijua wanaume wote ni mbwa, nikijumlisha na baba yangu mzazi. Tena huyo ndo mbwa mnono kabisa. Na Iringa huko akosi soko mbwa yule. Basi bwana, nikaingia chumbani na kumkuta yule mbaba na usubiri utamu. Na hapo kavaa boxer tu, huku feni na mpepea na kumpoza na makali ya joto la daa. Nilipotupa macho tu pembeni nikaziona pombe. Na hapo sikusita kuachia tabasamu pana, jamani napenda pombe mie jamani. Uwi! Nikajua hapo nikilewa tu sasa mambo yatakuwa shwari. Yaani na ukitaka kunifaidi basi nileweshe. Yaani nitakupa na staili zote nilizomwekea mume wangu mtarajiwa. Kama ni nyama imefika jikoni, inasubiri mpishi tu, na uzuri mpishi ndio huyo huyo mlaji. Kwa hiyo atajikadiria tu mwenyewe, atapima kiwango chake cha chumvi na pilipili. Lakini pia atachagua isiive sana au ilainike lainike. Maskini yule mbaba alikuwa amejilaza, lakini aliponiona tu akainuka fasta na kunikumbatia. Hapo hata sina hisia naye hata chembe. Ni udangaji mgumu jamani. Yaani una sex na lijitu hauna hata hisia nalo kwa sababu ya pesa tu. Basi bwana, alinikumbatia kidogo tu na kaanza kunipapasa. Nikaona huyu anataka kunila kabla sijalewa. Nikamzuia kwanza nipate steam kidogo, nipate mzuka wa kuzungusha nyonga yangu kwa mtoto mama mkwe, anionge mpaka ubongo. Baby, nataka nilewe kwanza. Nilijisemea huku nikijidekeza nikimpapasa na kucha zangu kifuani mwake kama zombi mnyonya damu vile. Oh, hamna shida, alisema kisha kuonesha anajali, akainuka na kunimiminia Hennessy kwenye glasi akanipatia. Ukarimu wake niliupenda sana, nikajikuta nampenda kidogo. Oh, thank you baby. Jamani, jamani, hata kama sijasoma ndio nisijua hata thank you kweli. Hebu niacheni kidogo Shamsa mapepe na uzungu wangu wa mchongo. Karibu mpenzi. Yaani siamini kama umekuja. Kwa nini sasa? We ni mrembo sana Shamsa. Yaani umenivutia sana ise. Mimi sipendi wanaume wabaili na nimefurahi wewe sio mmoja wapo. Miamala yako ndio imesababisha mimi niwepo mahali hapa. Ukinitaka tena wewe mwaga pesa baba. Mimi sina kazi chumbani. Nilisema huku nikipapasa mapaja yake, nikapeleka mkono wangu hadi kwa mzee kipara kwanza nipime yaliyomo yamo na yaweza au siyawezi. Japokuwa nilikuwa nimempima, lakini mimi ni kama mandonga tu mtu kazi. Yaani nisipoiweza ni kama nimeiweza na nikiiweza ni kama nimeiweza tu. Sina mbambamba Shamsa mie. Yaani mpaka nimekubali mwenyewe kuingia chumbani, basi nimekubali kuliwa. Wewe usijali kuhusiana na pesa. Hapa ndiko penyewe. Wewe nipe vitu adimu tu. Utapata vyote, yani vya msingi, sekondari na vya vyuo vikuu. Niko hapa Shamsa na mapepe yako. Kama hutojiweza na kuruhusu nipakie mkongo baba. Nilisema huku nikibuya glasi nikaishusha na kuiongeza nyingine kwa msaada wa danga langu. Mimi mkongo wangu uko tofauti na wengine. Wako ukoje baba? Mkongo wangu unao wewe mwenyewe. Ah, upi huo tena baba? Utauona. Aliongea kwa kujiamini sana yule mbaba, na nilivyokuwa nimemisi show za kibabe, nikajikuta nimelowesha chupi yangu jamani. Nilikuwa na hamu kama nina mwaka vile, kumbe ni juzi tu nimetoka kuliwa na mtengeneza kucha. Yaani eti kucha tu jamani. Ila mie naye nimezidika, nikaona tabu kumpa pesa nikamtunuku utamu wangu. Akanitafuna yule kaka jamani mwe. Basi mimi sikuwa na neno. Nilikaa kimya tu kusubiri huo mkongo niliokuwa nao Shamsa mie. Nikawa najiuliza kumbe siku zote nina mkongo mwilini mwangu na hata mniambie jamani. Sasa hivi si ningekuwa na ndege yangu binafsi na nipeleka guest kupelekewa moto. Raha ya pombe unywe ulewe. Nilikunywa mpaka nilipoanza kuona nyota nyota. Najijuaga nikifikaga hatua hiyo alafu nikipanda kitandani kumpa raha mwanaume huwa nakuaje? Yaani nakuwa kama jini sio jini, yani huaga na weuka natoa yote kabisa. Hey, je, jamani mapenzi matamu jamani. Hey, pombe bwana sikamia chini. Nikahisi unyevunyevu kwa mbali. Hapo sikutaka mambo mengi wala nini. Nikatoa kauli moja ya kibingwa, kauli ambayo mabaharia huwa wanashangiliaga mno kimoyomoyo.
Fumba macho basi nivue nguo. Nilitoa kauli hiyo sio kwamba nina aibu, hapana. Sema tu lazima niigize kidogo jamani, nisionekane kama mzoefu. Haina shida, wewe vua zote ila chupi na kuvua mwenyewe. Sawa mpenzi. Kweli yule mzee baba akafumba macho, mimi nikaanza kuvua taratibu nguo moja baada nyingine. Macho yangu nikayatupia juu ya boksa ya jamaa yule, lakini kitu cha ajabu kilichonishangaza ni kuwa bakora yake ilikuwa bado imelala, hata ikustuka kabisa yani. Nikaanza kuwa na wasiwasi wa kupakwa shombo, maana mara nyingi wanaume wanaojisifia sana huwa ni waovyo sana kitandani. Tunawapaga utamu, mwisho wa siku tunaishia kujuta. Nilifanya kama alivyotaka, nikavua nguo zangu zote kasoro chupi yangu tu nyeupe iliyonikaa vyema kiunoni mwangu. Mzee baba akafungua macho yake na kunirukia kama chui mwenye njaa kali mno. Ndimi zetu zikaumana, tukaanza kubadilishana mate taratibu. Na mikono yake ilikuwa inatambaa mwilini mwangu na hata mimi sikubweteka pia jamani. Nilijibu mashambulizi kama kawaida. Wanawake wengi siku hizi tunajisahau sana mahali hapa. Tunadhani majukumu ya kuandaana ni ya wanaume tu peke yake. Hapana jamani, si uwaga tunajilaza tu kusubiri kunyegeshwa. Tuache uzembe jamani, tuache uzembe. Yaani mwanaume wako akikamatwa na Shamsa Mapepe hapa, unamsahau. Unamsahau kabisa, nikwambie ukweli tu. Na hatuna huruma, si wadangaji. Tutamchuna mpaka mshahara wa mwezi ujao. Usiishie kutulaumu bana, ni uzembe wako mwenyewe. Mikono yangu ilitambaa mwilini mwake pia. Wakati ananyonya chuchu zangu, mimi nikapeleka mkono na kupenyeza ndani ya boksa yake. Nikakutana na mashine kubwa ya kawaida, ila haijasimama vizuri, iko legelege hadi nikapata mashaka. Nilipiga magoti nikaitoa ndani ya boksa yake, nikaitupia mdomoni mwangu kuona kama inaweza kuhamasika. Nikafanya kila kitu, lakini wapi jamani, mashine ilikuwa imelala doro kabisa, haina hata habari. Nikasema labda niziguse kengele zake. Basi bwana, nikazitia mdomoni na kuzimung'unya kama ubuyu vile, lakini wapi, hakuna kitu kilichosimama hapo. Baby, mbona isimame jamani? Nilimuuliza huku nikiwa nimeanza kukosa mzuka kabisa. Da, mchumba relax. Hebu nipe mkongo sasa. Uko wapi? Nilimuuliza lakini hakunijibu kitu. Akaninyanyua na kunilaza chali kitandani, kisha akanisogeza usawa papuchi yangu. Akaanza kuilamba chupi yangu huku anainusanusa, na hapo nikawa namwangalia tu nione nini kitakachotokea. Alifanya vile kwa dakika karibia nzima. Alipokuja kusimama sikuamini macho yangu jamani. Mashine yake ilikuwa imesimama, imekaza vizuri, imekuwa kubwa kuliko nilivyokuwa naiona na kuichukulia poa. Tukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Kweli nikaona eti wanaume nilikuwa nishaanza kumtilia mashaka, kumbe bwana ulevi wake au hisia zake zipo kwenye chupi. Alipoinusa nusa tu chupi yangu basi akapandisha mzuka wake jamani. Mashine yake ilisimama ikaongezeka na kuwa kubwa mpaka nikanyevuka mara mbili zaidi ya mwanzo. Na muda huo wala sikutaka hata kumuuliza imekuwaje, wala sikuwa na muda huo. Kuna muda wa maswali na muda wa maongezi na muda wa kupeana utamu wa heshima jamani. Nilikuwa na shauku kubwa ya tendo. Nilipoona tu mzee Kipara ameingia kwenye 18 zangu, nikanyanyuka na kumkumbatia kwa nguvu jamani. Hebu subiri, subiri basi nikuvue chupi, alisema, na muda huo nimeishika bakora yake huku naichua taratibu. Nivue baba, nivue unipe baba. Oh. Jamaa akasogeza kichwa chake katika kiuno changu akaanza kuninusa tena, na muda huo bakora yake inazidi kuvimba na kukaza misuli yake kabisa. Nikasema leo nafanyia jamani, si kwa hogo lile jamani. Ui, alikuwa na mbwembe yule jamaa wa machupi, yani huwezi amini. Akanivua chupi yangu kwa meno yake, kisha akaichukua ile chupi na kuishika mkononi, na hapo wala hakuwa na kufanya lingine zaidi, aliniweka sawa, akaushika mkuyati wake. Pombe wala haikunichukua namna hiyo. Hapo hapo nikakumbuka usalama. Nani nilikwambia kahaba analiwa peku? Na he, haku najipenda mwenyewe na ukimwi wenyewe hauna rangi na mwenye nao hajulikani. Mamangu Shamsa ananitegemea nimlipie vikoba vyake na tumalize tutoke katika nyumba ya kupanga, na japo hajui kama nadanga. He, na siku akijua yule mama jamani, sijui itakuwaje. Baba, baba, kondom kwanza, vaa kondom. Bakora ilikuwa imeshafika na kunigusa ikulu yangu kabisa. Japo nilipata hisia, lakini nilikumbuka kuna maisha baada ya sex. Jamaa hakuwa na namna, maana hapo unaamua wewe mwenyewe ule na maganda ukose pipi ni sepe. Nikaushika mkoba wangu nikatoa pakti moja, kisha nikamuuliza, unatumia ngapi? 2. Aliposema tu mbili nilihuzunika, maana nilijua sitakata kiu yangu. Mimi nilijua anachukua 5 huko kabisa, maana bakora yake niliipenda, nilitaka nimalize kabisa, maana niliguswa guswa tu huko na wanaume wa da. Nilimvalisha kondom, kisha jamaa akaushika mkuyate wake na kuzamisha chunguni. Kazi ikaanza rasmi jamani. Jamaa akaanza kunipelekea taratibu kama hataki vile, kumbe ndio ananila hivyo. Wala huwa na haraka. Ndege wake tayari, manati ya nini?
Yes baby. Oh, fuck me baby. Oh, yes baby, mama mama. Oh, utamu ulinogea Shamsa, mapepe yote nikaweka kwenye pochi. Shangingi nikapatikana jamani, yule kaka alikuwa ni mtamu sana kwa kweli. Yaani kwenye tano bora wa madangaji wangu wenye kuijua shughuli wakiwa kitandani, huyu hakosi. Huyu hakosi kwa kweli jamani. Ile staili yake ilinipendeza sana. Yaani akawa ananikula huku chupi yangu anaishika mkononi, anainusa huku anaendelea. Sasa vile alivyokuwa akiinusa, sijui ni nini kilitokea. Nikawa nahisi bakora inazidi kupana na kunipa utamu zaidi. Baada ya muda kidogo akaona kunusa faidi, akaivaa chupi na kuisogeza puani, kisha akanigeuza na kuniweka doggy style. Nilijuta mbona, maana nilipelekewa moto mpaka nikahisi naungua huku chini jamani. No. No, ay baby. Yo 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 yo. Mama, oh, nakuja. Nakuja mpenzi wangu, I'm coming. Nakojoa mume wangu. Nakojoa mimi baba. Jamaa wala hakujihusisha na makelele yangu, aliendelea kushughulikia mpaka nikahisi kuchanganyikiwa. Huu ndio muda nikawa najiuliza maswali, eti kizungu mimi nimejuaje? Nimejulia wapi? Maana naongea eti kimombo kabisa. Chezea utamu wewe. Eti mapenzi mabaya, kuja kutana na bwana sukari wewe. Na siku kukutana naye utakuja kunipa sadaka. Nimekaa pale. Kuna muda utamu ulikuwa ukinizidia jamani, niweka staili ambayo ilikuwa ikinigusa moja kwa moja G-spot yangu. Na vile bakora yake ilikuwa ni kubwa, nikashindwa kuhimili raha jamani, nikajikuta napiga kelele kama chizi vile. Mama, mama, nakufa. Oh, tamu. Baba, no. Tamu. Tamu sana. Utamu ulifika kwenyewe, nyonga ikaongezeka kasi, msuguano ukawa ni mwingi, nikaweuka na nikashikwa na uchizi wa ghafla. Wala sikujali mambo ya nywele. Jamaa alijua kunishika, nikavuja dafu zito, nikamkumbatia kwa nguvu sana yule kiumbe. Nikaanza kumwangalia kwanza kama ni binadamu au jini, maana binadamu wa hivyo wamebaki wachache sana na ukimpata ushukuru Mungu. Asante baba. Nilimpa shukurani lakini wala kujali. Jamaa alikuwa ananila kama hatanila tena jamani. Nilikuwa sina nguvu kwa muda huo, maana nilivuja dafu zito sana. Yaani dafu kama lile ukivuja matatu tu unalazwa, unaongezewa drip ya maji na damu kabisa yani. Jamaa akanilaza kitandani kisha akashuka chini, kazi kaendelea. Alinitafuna mpaka nikahisi utamu unakuja tena, nikaanza kupiga mayowe. We kaka wewe. We baba wewe. Tamu jamani. Umeweka. Umeweka nini jamani? Mbona tamu sana. Nikavunja tena dafu, ila safari hii tulivunja wote. Yaani akavunja nami nikavunja. Jamaa bakora yake ikalegea, akaishika chupi yangu tena na kuanza kuinusa. Nikamshangaa mzee kipara huyo, nikahisi kufariki jamani. Akavuta paketi lingine la kondom kavaa, kisha akaniweka sawa. Na safari hii kifo cha mende. Akaanza kunitafuna tope jamani, kunipelekea moto kama jamani kama nini sijui. Ndipo hapo nikajua bao 5 sijui 10 ni mbwembwe tu. Mwanzo aliposema ni 2 nilidharau, nikasema ataniacha tu na nyege. Kumbe yule kaka mbili zake ni kama 5 au 6 za mtu anayemwaga haraka haraka. Alipovunja tu dafu la pili nilimpola chupi yangu. Nilijua akiinusa tu tena hapa kumekucha. Na huku hapa ikulu yangu imeungua na zimamoto halijafika, halina hata maji. Vipi sasa? Aliuliza. We baba, cha kufia nini? Na kesho siipo. Alitaka kunishika tena, nikakimbilia bafuni nikajifungia kwanza. Shamsa na mapepe yangu yote nilikutana na mzee wa machupi. Niliomba po. Mbaba anapeleka moto yule ka. Baby, fungua basi tumalize kidogo tu mami. Sawa? Tushamaliza. Naomba uandae changu kabisa, mimi naoga nisepe. Ah baby jamani. Nakuongeza kidogo tu. Unaongeza shilingi ngapi? Kusikia pesa tu si ningeingia tamaa jamani. We. Na niambie unachotaka. We sema tu unachotaka. Mwe kaka, inawaka moto hii bana. Liwalo na liwe utamu stoi. Kwani naondoka? Sipo tu ataikuta hata wakati mwingine. Kwani aliyeumba kesho alikuwa mjinga bana we? Nilijisemea simpi, nimechoka babue. Kwanza nilifungulia bomba maji akanimwagikia. Hoteli kubwa ya kifahari, choo cha kukaa tena. Nikasema nikisitumie. Labda sio Shamsa mie. Nilikuwa ndo kwanza naimba visingeli vyangu vya uongo na kweli, huku nikiachia mzigo hatari. Lazima tutumie fursa bana. Unajua naenda kwenye bafu letu la uswazi, bafu lenyewe chafu hilo hatari.
Ukiteleza tu kidogo unaamka na UTI na kaswende za kutosha. Nikafungua bomba langu la mvua nikaanza kujiogesha huku najiangalia kwenye kioo nikiwa na msifu muumbaji alitulia. Wanafaidi sana wapuuzi. Ona chocho zangu jamani. Ona tako. Tako hilo. Ni jamani. Kiuno sasa. Yaani nyigu sio nyigu. Shepu ya nguvu jamani, Shamsamia la. Yaani kuna muda nilikuwa natamani ningekuwa mwanaume nijifaidi kabisa. Maana kiukweli nilikuwa ni mzuri sana. Japo nilikuwa na viwigi vyangu vya Kariakoo bado, lakini nilikuwa nimetoka chicha jamani. Uzuri na umbo vilinibeba sana. Nilioga nikatoka na kumkuta yule jamaa amekaa. Muda huo nimeificha chupi yangu kabisa, ni maana najua tu ndio ugonjwa wake huo. Akinusa tu kimeumana. Nilikuwa nimejifunga taulo sasa, nikaenda kuchukua mkoba wangu ili nibadili chupi. Nikashangaa chupi sioni na niliweka kwenye pochi yangu kabisa. Mara ghafla nikashtuka huku nikiwa nimeshuka kwa nyuma. Nilipogeuka tu nikakutana na yule jamaa ameshika chupi iliyokuwa kwenye mkoba wangu, alafu bakora yake ilikuwa imesimama kama hajatoka kufanya chochote vile. We baba ni wala hata sikumalizia kuongea. Nikashikwa nikabebwa na kilo zangu nikatupiliwa kule kitandani. Jamaa akaingia kati. Nikabana mapaja yangu, lakini wapi, sikuwa na nguvu za kushindana na yule kidume mie jamani. Jamani mimi sitaki, nimechoka. Ba kidogo tu bana. Nilibana paja lakini jamaa akafanikiwa kupenya. Nikashtuka tu bakora hiyo imo ndani. Na safari wala hata kuvaa kondom. Akaanza kunisugua bila hata huruma. Inauma, niache jamani. Inatosha. Niliugulia wewe, lakini mwisho nikasikia utamu tena, nikaanza kumpa ushirikiano. Akiikatia kusini na mfuata huko huko, akipanda kwa juu na panda naye, akishuka na shuka naye. Yes. Yes baby, fuck me. No. Nifanye baba. No. Nifanye. Yaani mpaka nakuja kuvunja dafu lake la tatu. Nilikuwa hoi bin taabani, mwili wangu hauna nguvu kabisa. Nikajilaza huku namwangalia kwa huruma yule kaka. Nilikuwa namtathmini tu, maana nilivyokuwa nikimchukulia sikuwaza kama anaweza kunichosha namna ile. Niambie mrembo. No, sina nguvu kabisa. Hiyo itakuwa ni njaa hiyo. Ngoja niagize chakula. Kusikia msosi tu nikajikoki kabisa, nikaenda bafuni kuoga tena. Safari hii nikahakikisha hamna hata chupi imebaki chumbani. Sasa mbona umebeba chupi zote? We baba, wewe unikome. Hii sio mashindano, ni raha tunapeana baba. Nilimjibu akacheka. Mimi nikaenda zangu tu kuoga, kisha nikatoka nikavaa chupi zangu zote mbili ili kujilinda yule mjamaa. Sio muda akaja mhudumu na madikodiko. Hapo ndipo napopapataga jamani, napopapendaga sana kabisa. Sio unanigeuza tu we alafu unanunulia chips kavu. Unaambiwa nyama zilikuwa ni za kutosha kasoro mdudu tu, zilikuwa za kila aina kasoro mdudu tu, maana mimi vyote nitakula ila sio ambavyo dini imekataza. Japo si mtu wa kuswali sana, ila kuna vitu unaweza tu kufanya bila kushurutishwa. Dhambi nyingine zinaepuke jamani. Sio nichome moto kwa sababu ya kitimoto jamani, hapana. Unakijua kisinia wewe? Basi kilikuwa kimekuja kimejaa tele, yani mpaka pilau lilikuwemo, chipsi, kuku, ng'ombe, yani da hatari. Nilishikwa na pressure ya tumbo ghafla, nikaanza kuisikia minyoo tumboni inaunguruma kwa kasi. Wala sikutaka kukaribishwa. Nilikaa nikakivuta kisinia changu, nikaanza kuenjoy msosi wa maana mara baada ya kazi nzito aliyonipa Mr. Machupi. Tulikula tukianza kwa kasi kama chakula kitapelea vile. Kasi ikaenda na pungua taratibu tu yenyewe, njaa ikaanza kuishia na mwisho tumbo likasema basi natosha. Na muda huo kisinia bado kinadai. Mr. Machupi naye alikuwa amedai ameshiba. Nilichokifanya nikavaa kabisa nguo zangu nikajiandaa, kisha nikatega mkono wangu. Mr. Machupi alijua tu ule mkono ulikuwa ukimaanisha nini. Akavuta suruali yake akahesabu noti 200,000 taslim akanipa. Kwanza nikazihesabu zisiwe feki, kisha nikampiga busu zito sana la kwaheri. Nitakumiss baby. Nitakumiss pia baba. Nitakuona lini Shamsa? Ngoja kwanza ipoe, maana sio kwa shughuli ya leo jamani. Okay, sawa basi utanipanga. Fresh. Nakupenda. Asante. Wakati anadhani naondoka, mwenzie nikachomoa fuko langu la 200. Lile wala likosaki kwenye pochi yangu kwa ajili ya dharura kama zile. Bila hata aibu wala kusuasua, nikapakia chakula chote kilichobaki, nikakitia kwenye mfuko wangu.
Mr. Machupa akabaki ameduaa tu. Sijua kujua kuwa mimi ni Mswahili. Basi bwana, baada ya hapo sikuaga tena, nikafungua mlango wangu huyo, nikaishia zangu. Sikutaka kwenda nyumbani kwanza. Nilipitia kwa shoga yangu Mwananyamala. Aliponiona tu akajua nimetoka kuliwa, maana Waswahili tunajuana kwa vilemba. Shoga yangu nakumbeliwa kweli kweli hadi jicho limekuwa nyanya. Shoga, hebu fungua mlango niletee feni kwanza, nilisema huku nikiwa navua nguo zangu. Hali niliyokuwa nikisikia kwa bibi we acha tu, hali ilikuwa ni mbaya. Utamu niliupata tena sana tu, na sio utamu tu, hadi pesa juu. Ila sasa kwa bibi hali ilikuwa ni tete. Sijui yule Machupa aligusia wapi huko ndani, nilikuwa najisikia kuna uma. Mara najisikia moto. Ka. Tunazipenda hizi mashine ila zina mtihani sana jamani. Shoga, mbona chupi mbili mbili? Shoga, nimekutana na maajabu leo, acha tu. Nini tena jamani? Hebu ngoja kwanza. Hizi si nyama hizi jamani? Unatoka kwenye shughuli? Aliuliza baada ya kufungua ule mfuko madikodiko. Yaani wewe unawaza kula tu? Haya ndio nimetoka kwenye shughuli, ila harusi ilikuwa ni leo na honeymoon kabisa. Alafu nimepewa na taraka nimerudi kwetu. We mpuuzi, inaonekana kuna umbea unataka kunipa. Umekukaba. Hebu nipe michapo hiyo. Umejuaje? Hebu kwanza nisogeze feni. Kuna waka moto eh? Kuna tetema eh? Aya, malizia kunipa story, unipe na namba kabisa. Mimi sijapepetwa siku nyingi kitambo. Wasuguaji wenyewe hawana hata hela. Umeona eh? Ongeza kasi kidogo ya feni. Hapo hapo. Hapo hapo. Aya, nipe michapo huku natafuna minyama. Utamwachia basi na mama Shamsa. Ah, wewe bwana utamnunulia mikuku huko. Hizi zinaishia hapa hapa. Mama atakulaje mikombo jamani? Ah. Basi bwana, nilimsimulia shoga yangu akanicheka mno. Alinicheka hadi akapaliwa na mfupa wa nyama akakohoa nusu akitapika chote. Shoga, yote tisa, nipe namba Machupi. We, atakuua yule mpukuzi. Ah, hebu nipe bwana, au unampenda nini? Nimpende? Naku, kupendaga ilikuwa ni zamani huko. Sasa hivi ni pesa mbele. Haya, nipe namba basi. Chukua hapo password si unaijua. Shoga yangu alimuhusudu Machupi na mimi ni nani nisigawane maumivu. Aliutaka mshedede, nilimpatia namba wakatajuana wenyewe. Kwanza mimi sinaga wivu kabisa bana, ilikuwaga ni huko zamani. Nilikaa pale Ikulu ilipopoa tu nikampigia bodaboda wangu anifuate, nikajipakiza huyo nikasema zangu. Kuhusiana na shoga yangu nilimwacha waelewane wenyewe na yeye akapate maumivu anayotaka huko. Kuanzia siku hiyo sikutaka kusikia habari za Machupi tena. Akawa ananipigia simu ananiomba tukutane na kataa. Ananipa pesa na kula wala siendi. Mara ya mwisho kabisa aliniomba niende, akaniahidi pesa ndefu sana. Nikasema haina noma, mimi naenda bana. Siku hiyo sikuvaa chupi wala taiti. Nilipofika tu kama kawaida nikamkuta ndani ya boxer tu, akanirukia na kuanza mambo yake. Lakini alipokuja kugundua sijavaa chupi alikasirika mno na akaanza kunifokea. Kwa nini hujavaa chupi? Wewe huoni joto baba? Da, joto hii inapigwa na upepo jamani. Sasa ndo usivai chupi na unajua napenda. Basi ndo hivyo sijavaa. Haya poa, nenda, mimi sina mzuka na wewe kabisa. Sina mzuka na wewe tena. Makubwa. Sepa bana. Yaani huwezi amini. Eti kisa chupi tu akanitimua na hakutaka kufanya mapenzi na mimi kabisa. Nilijua atachukulia poa tu, kumbe mwenzangu na chupi ni kulwa na doto. Basi niliondoka na hata mia hakunipa. Nilijilipia nauli nikarudi zangu nyumbani. Wala hata sikumia sana, nilichukulia kawaida tu, nikafuta namba yake kabisa. Sasa bwana, kumbe ukiona ni vya nini, mwenzako anajiuliza atavipata lini. Si ndio sasa akaja shoga yangu Bwana Machupi baada ya kuona kwangu hajapata anachokitaka, na kumbe shoga yangu alikuwa ameshajipendekeza kwake. Wameshakubaliana na subiria kuliwa tu. Mara baada ya kuona kwangu tu supu imeingia nzi, akampigia Tina na yeye vile alikuwa na hamu ya kupata utamu wa Bwana Machupi, akaenda haraka sana. Wakati mimi niko zangu nyumbani nimetulia tu na mama yangu mzazi tunajipikisha, mida ya saa 2 hivi za usiku simu yangu ikaita. Nilipokea mara baada ya kuona ni rafiki yangu BFF wangu jamani. Halo? Tina? Vipi, mbona kinyonge sana? Shoga, njoo nipeleke hospitali. Nini tena? Njoo shoga yangu, nakufa, nakufa mimi. Uko wapi? Niko nyumbani. Niliinuka fasta na mama akabaki na shangaa tu. Nilibadilisha nguo haraka nikatoka nikamuita bodaboda yangu Rama. We Shami, nini tena? Mama Tina anaumwa, nampeleka hospitali. Yaani nilikuwa naona kama bodaboda haendi vile. Maana udugu wangu na yule tumetoka mbali mno na Tina. Mashoga wengi ninao jamani, ila Tina ni zaidi. Nampenda mno.
Basi nilifika nikamkuta amelala chini anagalagala. Haraka nikaita bajaji tukambeba tukasaidiana na Rama kumpeleka hospitali. Huko akafanyiwa vipimo vyote, maana alikuwa anasema tumbo linamuuma. Daktari aliniita na kuniuliza maswali magumu mno sana jamani. Huyu alikuwa na nani muda si mrefu? Sijui, mimi nimepigiwa simu anaumwa tu. Swali la daktari lilimfanya nipate kigugumizi. Kiukweli sikutaka kujua Tina amekutana na mwanaume na kukunwa kwake kunatokana na shokali aliyokutana nayo huko. Huyu amepata na shida kidogo, ila sijui niwekaje, ila ni yani daktari, hebu nenda kwenye point, mbona unanipa pressure? Umesema wewe ndo rafiki yake? Ya, ni shoga yangu, ni zaidi ya rafiki lake langu lake. Oh, okay sawa. Vipimo vyetu sasa hapa vinaonyesha kwamba ameingiliwa huyu. Ameingiliwa, yani amefanya mapenzi? Ndio, tena kinyume na maumbile. Toba. Ndio maana nilikuwa nakuuliza ni rafiki yake wa karibu. Kama mko karibu sana, ina maana utakuwa unajua nini kimetokea. Unajua pia alikuwa na nani. Nilinamisha kichwa changu kwa aibu nikashindwa kujitetea jamani. Tina alikuwa amenivua nguo mbele ya daktari. Ina maana hapo nilionekana mimi pamoja na shoga yangu kwa mpalange ndio mita yetu kujidai. Ni hayo tu, ila si michezo mizuri eh. Ni hatari sana kwa mabinti wadogo kama nyie ambao bado mnahitaji watoto baadaye. Yaani daktari ni kama alikuwa ananichamba sasa mimi. Nilikaa kimya tu, akasimama na kutoka ofisini. Nami kwanza nikatoka nikaenda nje. Na hapo nawaza tu huyo mpuuzi atoke nikamchambe mpuuzi huyo. Ananiaibishaje mimi mbele ya daktari? Ilibidi akae siku mbili hospitali ndipo akaruhusiwa. Mtu wake wa karibu nilikuwa ni mimi tu. Kuugua kwake ni kama hakutaka wengine wajue kitu. Nikamchukua mpaka nyumbani na hapo nikiwa na hasira, yani mpaka nimekuwa mwekundu. Nilipofika tu kwake nikamweka kikangoni. Ehe, shoga. Kwa mpalange umeanza lini? Ndio nini kunaibisha mbele ya madaktari? Yaani mimi najisifu huyu ni BFF wangu. Wewe unanivua nguo, unaniacha uchi. Haya, umeanza lini wakala? Usikae kimya, niambie umeanza lini kutoa ndogo. Jamani Shamsa, sasa usubiri hata nipone kidogo. Upone? Ulikuwa unaumwa nini? Huo ni ugonjwa wa starehe. Kwa hiyo ulipaswa kujipeleka mwenyewe hospitali. Yaani unanitoa kwetu kuja kunipaka matope. Naonekana mimi ni wakala mzoefu. Tina, tulia basi kwanza. Kwani daktari gani alikwambia hayo mambo? Shule mweupe mweupe. Yule mrefu. Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo. Kanichamba kaniambia eti uko kubaya, utakuwa mdhaifu, likanishuka shu. Sasa mbona kanitongoza na hapa na chati naye? Eh? Tina wewe dhambi hiyo. Kweli, sasa mimi nikufiche nini? Njoo hapa. Haya, angalia hizo message na uone ananiomba nini. Nilisogelea kwenye simu yake nikaanza kusoma message za daktari yule mchambaji. Sikuamini macho yangu jamani. Nikajikuta nimeropoka. Mungu wangu, huyo ni yule daktari kweli? Ndiyo, huyo huyo. Yaani ndio anakuambia atakufundisha kwenda kwa mpalange bila kupata shida. Sasa kama naye ndio shughuli zake, mimi kanichamba nini? Hebu ngoja nimfuate huko huko. Nilisema huku nafunga kitenge. Shamsa, Shamsa, hebu tulia kwanza, ameshatoka yuko nyumbani sasa hivi. No, ushazijua na ratiba zake. Usiniambie una mpango wa kumpa akakufundisha vizuri. Hapana shoga yangu. Kwanza umeanza lini wakala shoga yangu, na wakati ulisema huwezi kamwe kuja kujaribu. Na ukasema sisi tuendelee tu. Si machupi wako huyo. Nini? Machupi? Tina, ulikuwa na yule mpuuzi? Ndio, ndo kanifanya nyuma. Sasa alinipigia simu niende hotelini. Mimi nikaenda nikafika nikanywa pombe nikalewa, ndio kanifanya hivyo. Hebu subiri. Unasema alikuita wapi? Hotelini. Hoteli gani? Mambo Hotel. Huyo fala huyo. Kwa hiyo baada ya kunikosa mimi ndio akakupigia wewe na ukajipeleka. Haya, nawe upunguze umalaya, lakini umejirahisisha mno. Ona sasa una marinda tena. Ha, kwani wewe unayo? Hebu yaache hayo, niambie tunakula nini? Mimi mgonjwa bana. We mpuuzi, huo sio ugonjwa, ni starehe. Hebu amka ununue mboga mimi nipike. Mimi silagi magengeni na unajua hilo. Na chips leo sitaki. Bana wewe, kula chips ongeze bambataa. Kwa hiyo unaliona hili ni dogo. Hapa tu kwenyewe natamani lipungue. Miluzi imekuwa ni mingi sana. Hadi nashindwa kuelewa nimpe nani nimnyime nani. Si wape wote, kwani unalipia kodi hilo? Hebu nitolee upuuzi wako hapo. Umesikia hii ni ya Jumuiya ya Madola? Mpuuzi mmoja wewe. Nakujua shoga yangu, wewe unaweza hata kugongwa hata siku ya harusi yako. Kisa tu danga limekuonesha dola 200. Na hebu acha kuongea mambo ya madola huko bana. Unajua ninanyegesha. Yaani kusikia dola tu nyege zinakupanda.
Na hebu jiandae twende Zanzibar. Nimekupa mkasa wa machupi. Nilitaka uelewe kwa nini nilipoishika tu chupi yangu nilitabasamu, kisha nikamkumbuka yule kidume mnusa chupi. Dunia ina mambo jamani, iacheni tu. Machupi alinikwangua mimi, na kama haitoshi shoga yangu naye akajichanganya katatuliwa malinda yote. Yaache tu. Na haya bana, tuachane na machupi. Hivi nilikwambia story yangu imeanzia bafuni eh? Haya sasa karibu tuanze na story yangu. Basi bwana, baada ya kumaliza kuoga nilijifunga kanga yangu nyepesi, kisha huyo nikatoka na ndoo yangu, hata maji sikujifuta. Sasa naanzaje kuyafuta jamani? Nilitaka niwatese wanaume wapangaji wenzangu, japokuwa hapo nilikuwa nimembakisha mmoja tu, wengine wote nishapita nao na hakuna anayejua. Toka nishike kwenye kanga, basi hali ikawa tete haswa. Wanawake wenye waume zao walinipiga jicho baya sana, lakini wala mimi sikujali. Nijali nini? Maisha yenyewe mafupi haya, tunagawana riziki jamani, hakuna namna. Niliingia ndani nikamkuta mama amekaa zake anaangalia tamthilia kwenye kadeo kachogo. Sijui hata alikatoga wapi aka kadeo kachogo ka mchongo. We Shamsa, hivi si nikwambiaga ukiendaga kuoga usivae kanga moja? Ah, mama bwana, kwa nini nivae shuka au? Hivyo ujioni ulivyo? Utalogo mwanangu. Nani wa kuniloga bana mama? Shauri yako nakwambia. Basi niliingia zangu chumbani kwangu nikaitupa kanga pembeni, nikabaki mtupu kama nilivyozaliwa vile. Kiukweli nilikiri moyoni naonea majirani zangu jamani, si kwa mshipu huu. Simu yangu iliita na muda huo nipo mbele ya dressing table niliyoongwa na fundi wa hapo hapo mtaa wa pili. Nilimpa utamu akanipa dressing table. Tena bahati yake mbwa yule alikuwa nipe figo kabisa nyao yule, nikauze mimi nipate hela. Shamsa, nimekuona hapo unatikisha hilo duwasha lako. Ilikuwa ni message ya Baba Sara. Huyu naye alikuwa ni mume wa mtu hapa hapa mtaani. Sema ndio alikuwa ni wa kwanza kunitafuna hapa. Kwani hujalimisi baba? Nimelimisi, sema basi tu. Una shilingi ngapi? Na mimi ninayo pesa. We hata kama sasa hivi wewe tuende kama vipi? Mama Sara yuko hapa anawapikia naye hapa. Mimi namwaga chap. Wapi sasa pa siku zote au? Hapo hapo. Poa, dakika kadhaa basi nikukute hapo. Poa, mimi basi ndo nitafuta namna hapa kutoka. Maana huyu mwanamke anajua niko likizo. Nikikukuta hujafika mimi na sepa zangu. Yaani mpaka hapo kanga yangu ililipa. Tayari kuna danga lilikuwa limeingia kingi jamani. Hapo nilikuwa sina ratiba za kutoka. Nikaanza kuitafuta nguo nzuri ya mitego mitego, maana hatuendagi mbali mimi na Baba Sara. Nilipomaliza tu kujiandaa nikaita boda wangu, alipofika tu nikatoka, na muda huo nikakutana na Masara amembeba mwanae. Vipi Shamsa, unatoka? Ndio natoka shosti yangu, vipi? Haya, usisahau zawadi ya mwanangu. Hata usijali, mimi na shoga yangu tena. Navyompenda shoga yangu. Haya baadaye. Maskini wewe hakujua anaenda kumdangia mmeo jamani. Na hata na hizo pesa za zawadi naenda kuzitoa kwa mume wake huyo huyo ananisubiri guest. Maisha ni kusaidiana jamani. Sasa unadhani mimi nafanyaje sasa maisha yenyewe magumu haya hivi? Jamani sina kazi, mnielewe tu. Basi nilifika mtaa tatu nikamlipa boda nikazama ndani. Tunajulikana pale, kwa hiyo mhudumu aliponiona tu akajua shamba limekuja na mlimaji yuko ndani huko. Yuko namba ngapi? Na kile kile chenu mnachopendaga. Niliingia chumba namba 7, eti ndio anakipendaga Baba Sara. Anasemaga akiwa humo huwa anajikuta kama Ronaldo vile anavyonishambulia hatari. Ila mimi nakipendaga chumba namba 10, maana mimi ni shabiki wa Messi bana. Niambie Ronaldo, naona ushavua kabisa baba we. Sasa nisubiri nini tena? Alisema Baba Sara, kisha akasimama na kuja kunikumbatia kwa nyuma, bakora yake ikinigusa makalio yangu jamani, na kuanza kuziamsha hisia zangu taratibu. Yaani Baba Sara anajua afanye nini ili aziamshe hisia zangu. Alichokifanya, alivuta waleti yake akatoa noti 6 za Msimbazi akanikabidhi. Na hapo amemwacha mke wake anapika maharage huko. Sio shida zangu jamani, ila wanaume nyie Mungu anawaona jamani, mbwa nyie. Kuna muda natamani kuuliza wamekosa nini kwa wake zao. Mbona utelezi ni ule ule tu? Ila nikikumbuka wananilipa vizuri, naliweka swali lile kapuni. Kauli mbiu inakuja, kazi iendelee. Najua mtaniona kama chizi vile. Yes baby, umejuaje? Yani hapa nakupa yote na nusu. Nilisema na muda huo nimeshika noti zangu mkononi. Kwa nini baby wangu? Yani unajua kunilowesha na wala hujihangaishi. Nipe hela tu baba. Mimi kileleni nitapanda hata na ngazi. Nimekumisi sana ujue.
Sasa hizi nyama zako ulizosusiwa huku. Alisema huku akinipitisha kidole chake kwenye ule mtaa haramu wa buza. Mimi huko hapana baby. Kwa nini sasa? Basi tu sio vizuri, nitakuwa sizai. Bwana kidogo tu baby. Yaani tangu nichambwe na yule daktari wa mchongo, niliamua kabisa kuachana na ule upuuzi. Kwanza sijawahi kuupenda, na wote waliofanikiwa kunila huko walinileweshaga, japo haikuwa rasmi, lakini wachache waliobahatika kunifanyia ule mchezo walikuwa wakinisumbua sana. Sasa na mimi huo wakala nikawa siutaki tena. Hivi kwa nini mbona unanibania leo? Kwani niliwahi kukupa lini huko? Da, umesahau siku ile. Sahau kila kitu. Mimi sitaki michezo Basara. Tena utaniuzi sasa hivi. Nitaondoka na hata huko mbele sitakupa. Ah, basi bana. Baba Sara baada ya kuona nimebadilika nimekuwa mkali, ilibidi ajishushe. Kuna muda wa viumbe tunawadekezaka tu, ila tukikaza wanatulia. Kwa sababu wanapokufanya unajua kabisa kuna madhara, wanajua kuna namna itakudhuru baadaye. Kwa hiyo ukionyesha msimamo ni lazima wapoe, kwa sababu mwisho wa siku matatizo utapata wewe. Baba Sara alinikumbatia na muda huo bakora yake kubwa imesimama imara tayari kwa mapambano. Niambie Ronaldo wangu, leo utanipa magoli mangapi? Nilimuuliza huku nikiwa naichezea bakora yake taratibu kabisa. Ah, tatu tu, hat-trick itakutosha baby. Nipe mbili, moja mbakishie mama Sara wako. Na ameshakula kimoja asubuhi asubuhi, hana hata hamna mimi hapo ujue. Kwa hiyo umemtafuna mkeo na mimi unanitafuna baba wewe. Nabadilisha mboga bana. Aliongea hivyo Baba Sara huku akimaliza kunivua kigauni changu kifupi, nikabaki ndani na chupi tu. We mtoto ujue ni mzuri sana. Basi naomba leo niruhusu nile bila maganda. Hapana, bila kondomu nifanye baba. Nyie mkisikia mimba tu mahusiano naisha hivyo. Oh. Kufanya mapenzi mara kwa mara na mimi kulimfanya ajue madhaifu yangu. Baba Sara akazibinya mbavu zangu kisha akasogea sikioni na kuziachia pumzi zake taratibu. Lile joto la pumzi yake likaninyevua likanilowanisha kabisa yani. Ah, Baba Sara. Jamani. Ulimi wake ulipoingia ndani ya sikio langu, macho yangu yakalegea, sikumbuki hata pesa niliziangusha saa ngapi, maana nilikuwa nimezishika mkononi. Nikasukuma kitandani kisha kazinyonya chuchu zangu changa. Mimi muda huo mkono wangu umeishikilia bakora yake tu kubwa. Nikajisemea kweli Mama Sara alikuwa kifaidi jamani, sio kwa mzigo ule wa dhambi. Baba Sara wala hakuwa fundi sana wa mahaba. Kwa hiyo baada ya kunishika tu kidogo, ukapatikana utelezi, akavaa soksi na kunipandia kifuani. Mapaja yangu nikayatanua shamsa mie. Nilikuwa tayari kumpokea mgeni mwenyeji aingie ndani ya chumba changu kwangu na achukue chochote anachokitaka. Nilimsikia vile alivyokuwa akiingia taratibu kabisa, akaingiza wote bila hata kubakiza mguu nje. Na hapo nikahisi akili imepotea ghafla, maana kati ya vitu ambavyo navikubali kutoka kwa Baba Sara ni show zake za kibabe. Yaani akianza kukuzagamua basi utalia mpaka machozi yatakauka. Na bahati nzuri siku ile alinikuta na hambala, ilikuwa na utaka sana mjegeje. Oh, yes baby. Oh. Bakora yake ilikuwa imepinda kidogo kama ngumi ile ya ndoige ya Mandonga mtukazi. Sasa kule kupinda kwake nikawa nahisi sijui anagusa wapi huko ndani. Alianza taratibu kama hataki vile, kumbe ndio ananila hivyo. Kasi ilizidi kuongezeka na hapo nikabadilishwa na staili. Nikainamishwa na utamu wote nikamwachia kwa nyuma. Sio huko, usiweke huko bana. Mabaharia sijui mkoje jamani. Eti wanafanyaga hawaioni njia. Baba Sara akaichomeka sehemu husika, kisha kilichofuata ni msiba usiokuwa na matanga jamani. Yule mwanaume jamani, nilinyanyua mikono juu, maana sio kwa mechi ile. Nilikunjwa shamsa mie jamani, 60,000 kidogo intoero, maana zile staili zilikuwa ni mpya kabisa kwangu. Pamoja na ukahaba wangu wote, lakini siku ile nilinyanyua mikono juu. Yaani kuna staili aliniweka akaishusha miguu yangu na kuiweka begani, kisha akayashika mapaja yangu na kuanza kunisugua. Hapo bakora ikawa inagusa G-spot yangu kabisa na kunifanya nipige yowe la nguvu sana ise. Baby nakuja. Nakuja. Jamani. Baby nakuja. Oh, mama. Nilivuja dafu nikiwa na hema kwa nguvu mno, na muda huo naye akaanza kunguruma kama simba, na hapo nikajua tu anataka kuwaleta wazungu wake watalii kwenye mbuga yangu.
Hapo nikajiongeza na kuanza kuzungusha kiuno changu taratibu na kuzidi kumpa hamasa. Sio muda akavunja dafu zito na kushusha kwenye kondom. Yaani zote hizo ulitaka kunimwagia mimi? We baba, una hata huruma kabisa. Muone kwanza. Ila leo umeikuna vizuri yani jamani. Sijawahi kuenjoy penzi lako kama leo. Nilimpa sifa zake kwa kweli. Siku ile alistahili pongezi mno jamani. Kwa hiyo nimekuridhisha, si ndio? Utarudisha pesa zangu. Hela? Hela gani tena? Si tulikubaliana ile nikifuta jasho cha pensheni ya mliwaji. Huna akili wewe ujue. Natumia zako. Baba Sara alitulia kidogo kisha akarudi kwa kasi. Akaanza kunishambulia tena kwa kasi jamani. Nikapiga mayowe mpaka basi. Mechi ilimalizika huko akiwa amepiga bao zake 3 za nguvu, na hapo tukawa tumemaliza tayari, na nidai wala simdai. Mr. Ronaldo, niambie mtoto mzuri. Sasa hapa kama kawaida, wewe pita kushoto mimi nipite kulia. Mambo ya umbea mistaki. Nani atangulia sasa? Alinifundisha kudanga, alinipa somo. Sasa kwa hawa wanaume za watu, sio kufuatana fuatana kama kumbikumbi. Ukiwa mdangaji lazima uwe na akili. Bebe bebe hizo huko chumbani. Tukitoka tu nje mie mwa fulani wewe ba fulani. Imeisha hiyo. Unadanga na mume wa mtu alafu unajiachia kama umetangaziwa matala. Shoga, ina huu. Yaani utalogo hiyo papuchi ya mia usoni alafu baki ulaumu watu. Shoga, mume wa mtu anauma. Wake wenzangu wanaume za watu wanauma. Naomba tudange nao kwa akili. Yaani ikikwambia hakuna kupiga simu muda fulani, shoga, tuliza nyege zako. Mtafute muda mwafaka. Sasa ukianza wivu na huku naiba cha watu, shauri yako. Mimi nakupa formula tu nzuri ya kufaidi. Cha muhimu miamala isome, mengineo mwachie yeye pamoja na mke wake. Mambo ya nimekumisi na majina ya kizungu msubiri akifika kwako kwanza. Tena atakupenda sana maana hawa viumbe wanapendaga usiri, shoga yangu. Mimi nakwambia haya, mwenye masikio asikie. Basi mimi naendelea na story yangu. Baba Sara alinipiga mabusu na hapo akanimwagia masifa kibao, akanisifia kwa mizungusho na mimi nikampa sifa zake maana hajanipa pesa tu. Nimeenjoy, amenikojoza pia. Weekend ijayo basi mtoto mzuri. We ni wai tu, wakikuwahi wenzio ndio basi tena. Nishaika booking hapo. Basi poa Ronaldo, nadhani weekend itakuwa El Clasico eh? Kama kawaida yetu. Baba Sara alinitangulia akaniacha nazizungushia nguo zangu vulini. Simu yangu ikaita, alikuwa ni Musa. Huyu naye alikuwa ni mpangaji mwenzetu pale pale, ameoa kabisa. Sema mke wake ni mjamzito na mnajua wanaume wapendagi shida eh. Uvumilivu ndio mtihani waliopataga zero. Niambie Musa, tuko wapi mchumba? Nimekumisi sielewi ujue. Una bahati mbaya wewe. Mbona mimi niko mbali? Ta, wewe sema uko wapi nije au kama vipi nikutumie nauli tukutane pale Uhasibu. Musa, wewe leo enjoy tu na mke wako, mimi niko mbali baba. Wewe si unajua hizi show zangu sasa hivi tumbo kubwa mno. Basi poa, ngoja niangalie natoka saa ngapi huko. Nitakushtua, usikae mbali na simu yako. Okay, poa mchumba. Nilikata simu lakini hapo nilikuwa nikiitamani hela ya Musa maana nikajua hawezi kunila hivi hivi. Ila tatizo ni huyu Mr. Ronaldo. Amenikula, amenimaliza, yani sikuwa na hamu hata ya duduasha lingine kabisa. Sikutaka kurudi nyumbani muda ule. Nilijua tu Musa akiniona tu nyumbani atanisumbua nile. Basi hivyo nikaamua kwenda kwa shoga yangu mwingine, huyo wanamuita Ziada. Ni Ziada kweli, maana kila kitu kwake anacho cha ziada. Michepuko ya ziada, madanga ya ziada, marafiki wa ziada. Yaani huyu rafiki yangu nampigia hadi saruti. Kama kawaida yangu, nani mpe riziki zaidi ya Rama bodaboda wangu. Akanichukua vop mpaka kwa kina Ziada. Nikamkuta mama yake nje. Huyu naye ni noma, maana sio kwa hiyo mikorogo imemtafuna hizo rangi mbili mbili zilizomkaa. Mwe, mdomo koma. Mama, shikamoo. No, maraba Shamsa mwanangu, karibu. Asante mama. Afadhali mwanangu umekuja, nimekuona. Najua utotoka bure. Hata usiwaze mamangu, nini shida? Yaani nikipata bia mbili mwanangu roho yangu nyeupe. Mama, we bia tena wapi na wapi? Sema tu nataka Keivanti umwagilie moyo. Tunatumia tafsida mwanangu, tupunguze ukali wa maneno. Haya mama, usijali. Kwanza huyu kiumbe nimemkuta. Yuko huko chumbani kwake huko, kanikasirikia, hataki hata kuniongelesha. Nao hata mchelewagi jamani. Pacha wangu huyo atanisemesha bana, hata sijali. Niligonga hodi hata kunaitikia shoga yangu. Nikaingia nikamkuta amejilaza kwenye kitanda chake cha milioni 2 na ushe. Anajipenda uziada. Msandambo wake wala haukuwa hata hujavikwa chupi. Kajiachia mwanu, hana hata habari, anachezea simu yake bei mbaya.
Naye si haba huko kwenye mapokezi ya kileo amejazia haswa. Sema mimi hapa nimemzidi makalio ya Ziada kama jina lake. Ila tu nikiri amenizidi nyota, maana Ziada anaga madanga ya bei che, anaga madanga ya bei rahisi kabisa. Wetu mbili, yani umejiachia tu mwenyewe hapo. Karibu shoga yangu. Asante tajiri. Vipi kumnunia mama tena? Achana naye bwana, mimi na stress zangu huko sasa hivi ningekuwa na Prado langu kali kinoma. We nyonyoma wewe. Imekuwaje tena? Nika story karefu shoga yangu. Hebu kwanza punguza sauti ya TV kwanza. Nilishika remote nikapunguza sauti, ila hiyo TV yake jamani ni kubwa kama ugomve vile. Niambie shoga yangu. Mwenzangu juzi kati nilipataga danga hilo kule Masaki nilivyokuwa natega. Na hapo nimeshaagiza vinywaji vyangu valake na sosa kwa langu taratibu. Si unajua ukitaka kupiga hatua lazima ujinyanyue kwanza eh? Sio unaagiza vikivanti sijui viserengeti safari, mtu anakuona wewe bei rahisi rahisi. Aliongea na hapo nikahisi ananisema mimi, maana ndio zangu hizo. Basi bwana, mara pap nikashangaa kinywaji changu cha gharama kimeshushwa. Moyoni nikasema yes, mambo yameiva. Nikamuuliza mhudumu ni nani huyo? Akanionyesha yule pale. Nikasema yes, tego limelipa. Mtu mwenye pesa anaonekana tu. Wanasemaga matajiri waongei sana, wanaweka maneno kwenye vitendo. Kuna hao vijana ambao ukikutana nao ukiwapa namba wanakuchatisha siku nzima kama hawana kazi ya kufanya. Muombe sasa hela ya kula, anaweza kukupata broke. Na wewe unamwambia sijala, anakuambia pole baby. Sasa pole itanishibisha mimi? Vijana wa ovyo sana hawa. Naomba unibebe vinywaji nipelekee pale pale kwenye meza yake. Hii ndio ilikuwa kauli niliyomwambia yule mhudumu baada tu ya kumuona yule jamaa. Sikutaka kupoteza muda. Alichokionyesha simu ni njaa, ndio nilikuwa pale kwa ajili ya kunasa watu kama wale. Ningetaka makapuku na mabisho ningeenda kwenye klabu au vibaa vya uchochoroni huko. Basi nikanyanyuka shoga yangu kama unavyojua Ziada. Nikaweka kama mwendo kangu kaziada. Na nilitaka zile hatua chache kutoka kwenye meza yake mpaka pale niwe tayari nimeshaumaliza mwendo naye ajue tayari ninaliwa kwa shingapi. Nikazichapa hatua kama 10 hivi za madaa. Nikamuona jamaa anavotoa macho. Hapo nikaachia tabasamu langu la ziada. Na kale kadimposi kangu kwa mchongo kakaona vizuri. Ili nimefika tu mwanaume huyo hapa. Akasimama haraka akanivutia kiti ili nikae malikia wa nyuki. Ewe fala kweli, eti malikia wa nyuki? Yes, mimi si ndo malikia wa utamu. Na nyuki si ndo anatoaga asali sasa. Na hao nyuki wenyewe si ndo nyie mashoga zangu, alafu mimi ndo malikia wenu. Na hata sikupingi shoga yangu, nyota unayo. Nikakaa kama sitaki vile, kumbe ndo ninavyotaka hivyo. Macho yake nikayaona yanavyoangalia chuchu zangu za mchongoko. Alipoona nimemuona tu akajishtukia, akajikolesha kikonde boy. Joyo. Ziada nitakupiga ujue. Unaanza kuniokota wewe mpuzi. He? Kweli shoga yangu mimi nikuokote wewe jamani? Subiri nikupe mchapo. Haya nipe. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia Ziha. Nikampa jina la Kihindi nimchanganye, kumbe akiongeza tu da mbele linakuwa jina la mchongo. Mwanaume akaanza kujingatangata tu. Hata semi maskini yule baba. Nikaanza kumuonea huruma ujue. Anaonekana si mtu wa toto kivile, sio mzoefu, lakini wala mimi sikujali. Nikaendelea kukata maji yangu taratibu. Si unajua pombe za kizungu ukinywa lazima unywe huku na tabasamu eh? Si unakunywa pombe kama sumu bana. Unanichamba sasa Ziada. Unanichamba shoga yangu. Wewe na wewe ujiongezi, nakwambiaga kila siku unifuate utaki, unang'ang'ania tu wanaume za watu. Wewe ngoja tu siku mng'ang'aniane huko ndio utajua hujui. Hebu endelee na story bana. Hebu achana na hiyo michambo ya ukweli kweli. Basi yule baba akaagiza misosi minyama hiyo ikaletwa pale mezani. Si nikatamani kujiachia, ila atanionaje unadhani? Mwanamke lazima aoneshe kitabia fulani hivi cha kushibashiba, sio unakula kama hujala kwenu. Mwanaume anakushusha vyeo. Ziada, usiniambie ulikula kidogo. Ndio nilikula vinyama vitatu tu na mbuzi nusu. Nikajifanya nimeshiba tayari. Aku babu we, ningekuwa mimi ningekula na ningebeba vilivyobaki. Bibi, niache msosi kisa nini? Inawezekana huko Uswazi shoga yangu. Iko siku nitakupeleka ukabebe, nitakuona kweli hauna aibu. Pale wazungu kibao, sasa ukifanya ule uswahili wako utaonekana wewe ni wabushi kabisa. We, mimi nabeba. Hebu tuachane kwanza na hiyo mada. We jua tu siachi msosi mimi. Tutaona. Haya sasa. Muda ukaenda, lakini jamaa ananiangalia tu, anatupia macho kwa chini. Kimoyoni nikasema huyu jamaa mbona anamuweza? Nikamvizia amechangamka kidogo, na muda huo na mimi kichwa kimeanza kuyumba. Nikampa kauli moja tu ya kibabe. Ukamwambiaje? Baby nipeleke nikalale. We, Na aliposikia tu hiyo kauli, haraka haraka akamuita mhudumu akalipa bili zote, kisha akanishika mkono tukatoka mpaka nje. Na muda huo watu walikuwa wakigeuza shingo kumwangalia Malkia wa Nyuki anapita. Na hilo gari kwanza tulilolipanda shoga yangu, nilitaka kuzimia kwa kiwewe. Alafu waendesha na dereva wake, sisi tukakaa nyuma huku mabosi. Wacha we. Shoga, acha kudangia uswazi, unajichosha uswazi hakuna maisha. Shoga yangu, acha kuumiza kikojoleo iko. Sawa shosti, nimekuelewa. Ehe, ikawaje? Safari vup mpaka kwenye mjengo mmoja hivi mkali hauna mfano. Mjengo wa maana wa kitajiri. Geti linafunguliwa kwa remote na gari ikazama ndani. Bosi akanishika mkono tukaongozana mpaka ndani. Humo ndani sasa, kasri kasri, ikulu si ikulu, kuna watu wanaishi jamani hapa duniani. Si wengine tunatembea tu mashoga yangu. Yaani nilijisemea huyu mbaba nampa yote bila hata change. Nikatamani siku ile ile nipate hata mimba kabisa yani. Da. Kwanza sikujilemba, pale pale sebleni nikamkumbatia nikampa ulimi akaukwepesha. Nikaupeleka sikioni. Hapo nikaona jinsi alivyokuwa akiweweseka. Mkono mmoja nikaanza kuufungua zipu yake. Nikaingiza mkono nikauchomoa mjegeje huo ukasimama. Japo nilisikitika kuona mashine tata, alikuwa na mashine tu ya kusagia matunda tu na vitu vitu vidogo vidogo. Mpenzi, nataka nikupe yote baby. Niliongea sikioni mwake na muda huo kimini changu kimepanda juu, jamaa yuko busy na papasa msanamu wangu. Nipe. Sikutaka kumpa nafasi ya kupumua. Muda huo huo nikapiga magoti chini, nikaushika mjegeje wake, nikaupiga busu, kisha nikautoa ulimi, nikaanza kukilamba kichwa na kale katobo kambegu. Jamaa akaanza kuweweseka kama ana degedege vile. Oh, yes. Yes. Kimoyomoni nikacheka, kisha nikaendelea na ulambaji wangu wa kidigitali. Mambo ya wazungu yale yamekuja na meli. Lakini mara ghafla akanishika kichwa changu na akalishika wigi langu la gharama mpaka akalinyofoa. Uzuri najiamini bana, wigi nikamwachia. Nikaendelea na kazi mpaka akaanza kutangaza kufika kileleni. Oh, nakuja. Nakuja. Oh. Njoo baby. Njoo mchumba. Mwagia mdomo. Mwagia mdomoni. Na mwaga. Mtu mzima alipiga yowe akavunja dafu, nikalimeza lote bila hata chenji. Kisha nikamwona anaweseka anataka kuanguka fast, nikamwahi nikamketisha kwenye sofa. Akawa kama anahema kama anataka kukata roho vile. Je, unahisi ni nini kiliendelea ziada na mambo yake ya ziada hayo? Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlete Mzungu. Of course, simulizi hii imeandikwa na Jack Mambo. Mimi namuita King of Stories. Jamani, hatari sana huyu, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari za WhatsApp anatumia 0716352102. Mimi naitwa Ibrahim Kalaghe, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari zangu za WhatsApp ambapo natumia 0713882352. Pointi ya msingi ni kuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutokea hapa Stori za Mambo. Ciao.